Kwa mwalimu ambaye ni professional na kwa trendi ya Simba jinsi ilivyokuwa inakwenda, matokeo chanya kwa asilimia zaidi ya 80, na hii mechi inakutanisha timu zenye profile tofauti, status tofauti. Simba akiwa juu na alama 76, wakati Coast akiwa nafasi moja juu ya Mwadui, kwa maana kwamba nafasi ya 17 na alama zake chache 34. Sasa confidence ile haiko kwa mwalimu, iko kwa wachezaji, lakini kubwa kwa maana jinsi alivyo set lineup yake, amehakikisha wale mstari wa mbele wote ni wachezaji ambao wamekuwa wakitumika mara kwa mara, kwa maana wako kwenye the 11 possibles, lakini kwa kuwasaidia akaweka ukuta ambao uliokuwa chezi mara kwa mara. Lakini maana yake hii au tafsiri yake kiufundi ni kwamba ameweka wachezaji mbele ambao watakaa na mpira kiasi kwamba anapunguza load ama work rate kwa walinzi wake, kwa namna jinsi ambavyo timu yake inacheza, lakini akiwa na viungo wa muda mrefu wazoefu. Kwa hiyo tunaona mechi moja nzuri sana kama wachezaji wote watakuwa na concentration ya kutosha, na hasa kwenye mipango ya mwalimu. Lakini tunaona hivi sasa kwa dakika hizi chache 6-7 mpira unacheza eneo la katikati, kwa maana midfield hakuna vacuum, ila wanategemea kutumia counter play na kupiga penetration passes wakamalize kwenye final third wapate bao. Kwako Enoch Bigani.
Asante mwalimu Kashasha, dakika ni ya 6. Asante wadhamini wetu bidhaa za Hitmax.
Tarehe 21 Novemba 2020.
Huenda mzimu ukawa unaandama, maana unafikiria tu wiki.
Iko kichwani, mentally haiwezi kuwa ameifutika, sababu mziki ni huu, labda kwenye dirisha dogo kama kuna aliyekuja, lakini kwa hali yao lazima wao wanacheza kwa rekodi hizo, ili aidha wapambane sana ama wacheze kwa kuzuia, ili kuepusha idadi ya mabao kufika sasa, walau ziteremke kidogo ziwe nusu wiki. Enoch Bigani,
Ukimfikiria mtemi kwa kumuogopa anakuadhiri, lakini ukiwa unajiamini unaweza ukamwangusha na akadondoka. Kuna vijana timu ya Coastal Union sasa upande ule wa mashariki mwa uwanja anapita defend
kuwepo kwake Simba na mafanikio ya Simba, na yeye ni sehemu ya mafanikio ya Simba.
kwenda Chama sasa magharibi
Wataotea hivi, watacheza mchezo wa kuotea offside trap, alafu mtu atatoka eneo la katikati, itapigwa moja side diagonal, alafu mtu anaondoka kutoka kwenye sideline anakwenda kuwafunga bao akiwa peke yake, one against one.
leo
Bao watavutika, alafu tabaki shimo nyuma yao kwa pembeni, alafu itapigwa pass, vacuum ndio ile imetokea pale
vacuum. Kwa jamaa kama wanawavuta hivi.
ya. Lakini waangalie, kwa sababu mkiwavuta alafu mmerundikana sehemu moja, maana yake ile defending distance kati ya beki na beki inakuwa ni ndogo kiasi kwamba mtu anaingia kwenye shimo anaondoka. Ndio kilichotokea kwa Gadiel baada ya kupigwa penetration pass kwenye sideline.
Haya, kaunta nyingine wamewaacha, anapita Duchu bwana. Nimezungumza hapa nikasema wakiwaandaa tu, maana wamejaa wengi kama kijiji hivi. Ni mkutano, kuna mwenyekiti wa mkutano Bocco, alafu kuna mtendaji katibu anaandika zile minutes za kikao zile, wanajadiliana na kubishana.
Nukuu
Kumbe Bocco ipiga pale pale mwalimu kunako mshono 1-0, bao lake la 15, Simba 1, Bocco top scorer kamuacha kabisa Prince Dube.
Prince Dube Mpumelelo, Zimbabwe International.
Na mwalimu.
Ya kwa jumla kama ulivyosema, hapakuwa na mawasiliano pale, visual na verbal communication, kwa maana body language. Goalkeeper alikuwa anaendelea kuzungumza, lakini wingi wa wale haukuwasaidia, na kibaya zaidi wamekwenda watu wote 10, lakini hapakuwa na set pieces coverage, na tumeona kabisa kwamba wanaendelea kuzungumza. Simba kama kawaida yao, goli aliloleta utata kule Songea, ingawa alikuwa la utata kiufundi, kwa ni goli dhidi ya Azam, wameweka Boka akagundua jamaa kiakili, awareness haipo, utayari haupo, kwani nisipige? Kapiga kule, kachopa ule mpira, kima cha ng'ombe ambaye anaendelea kuwa ng'ombe mtu mzima.
Simba 1 Coastal Union 0, msikilizaji.